Watu wenye matatizo mbalimbali kwa ibada ya usiku ni hizi siku mbili hizi. Kwa hiyo nakwambia ukija kufanya ruqya kwa Sheikh Othman usikose hizi siku mbili. Haya, dua inafanywa namna gani sasa? Dua inafanywa hivi, nisikilizeni kwa umakini sana. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu kahimiza tumuombe kwa majina yake. Sheikh Makiri, wewe Qur'ani umepita pita mwalimu. Kuna ile maneno waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, sawa, ana atika bihi, sawa, mimi nitakileta. Jini alisema kabla an taquma min makamika, lakini huyu alisema kabla an yartadda ilaika tarfuka, sawa eh? Ina maana binadamu anaitwa Asaf bin Barkhia, Allah amempa elimu, wanasema alikuwa analo jina la Allah, ismullahi a'zam. Nasikia Sheikh, baadhi wanasema yule jini kumwambia Nabii Allah Suleimani, nikilete kile kiti hapa kwa haraka. Akasema yule ambaye Mungu kampa elimu, mimi nitaleta zaidi ya jini. Baadhi wanasema alikuwa ni Jibril, lakini baadhi wanasema alikuwa ni Asaf bin Barkhia mwanadamu, lakini Allah amempa elimu ya kitabu na elimu yake alikuwa ana jina la Allah. Nisikilize kwa umakini sana, analijua ambalo jina hili ni zito, akilitumia chochote Allah anakusahilishia. Huyu bwana kweli alipiga karama zake, kile kiti kikaja. Sasa walillahi asmaul husna, Mungu hana jina moja, ana sifa nyingi. Sasa muombeni kwa sifa zile. Kuna kile kijitabu Wasilatu Shafi kimekuja kwa sura ya kishairi, lakini ndani zake mna sifa za Mwenyezi Mungu. Allahu ya Rahmanu ya Rahim, Allahu ya hivyo. Sasa kwanza tunaanza kusoma Wasilatu Shafi. Na ile Wasilatu Shafi ukifungua huku mwanzo huku kumeandikwa Kiarabu cha Kiswahili kwamba mtu mwenye kutaka kuhama nyumba, kupata baraka au kuondosha shari au kutaka baraka za biashara, ni mujarabu kabisa. Ameandika kabisa ya Kiarabu lakini ni Kiswahili. Basi huku kile kitabu kimeelezwa, na nikwambie tu ni ikhlasi, yale majina ya Allah na ile dua kubwa sana. Basi kuna watu wengi hutengeneza mambo yao kwa kipengele kile tu cha kitabu kile. Kwa kitabu kile mambo hupita. Basi inaanza Wasilatu Shafi. Ikishamaliza Wasilatu Shafi inafuatia adhkari hizi hapa. Adhkari ya mwanzo tunaanza kwanza kuisafisha nafsi yetu kwa Allah. Astaghfirullah azim wa atubu ilai, astaghfirullah azim wa atubu ilai, astaghfirullah azim wa atubu ilai. Hii inafanywa mara 100. Kisha ikishafanywa mara 100 unafuatisha na uradi, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, mara 100 nayo. Kisha ikishatoka hapo tunakuja uradi wa pili tena. Uradi wa pili huu pia ni istighfar muhimu sana. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Hii yenyewe hii nayo inafanywa mara 100 na ndio ilivyokuja katika hadithi, kufutiwa dhambi zote, na ni maneno anayoyapenda Allah. Kishaifanya mara 100 tunamtaja tena Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, mara 100. Kisha adhkari ya tatu inayofuatia nayo kubwa zaidi, hii mtu mwenye mashetani hii kuitamka habari zake nzito. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii inafanywa mara 100, unapata hirsi, unakingwa na shetani kutwa nzima na madhambi yako hayabaki hata mara moja. Imekuja katika hadithi ya Mtume. Hii inafanywa mara 100 usiku huo. Kwanza ni usiku, afu inafanywa. Kisha ukishamaliza unambembeleza Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Kisha baada ya kufanywa hivyo, adhkari ya tatu nayo muhimu sana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Mara 100. Ukishamaliza ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Kisha ukishamaliza hapo unaongeza adhkari nyingine tena. Adhkari inayofuatia inasema hivi: Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii nayo mara 100. Baada ya mara 100 hiyo unaendelea ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Kisha baada ya hapo, bila shaka kwa ahadi za Mtume salama huna dhambi. Unajua kinachozuilia watu kufanikiwa ni madhambi. Kwa hiyo hapo utakuwa msafi. Unaanza ile sala original, unaifanya mara 100. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii unaifanya mara 100. Ukimaliza unaenda na salatu naria. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin laka. Mara 100, usichoke. Ndo kuomba. Na huku kuomba huku hakufanani na mwendesha kokoteni. Huku ni rahisi zaidi, mdomo tu. Kisha njoo na sala nyingine hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nzuri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Mara 100. Kisha lete sala hii fupi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma. Sasa hii kukamilishie kama 2000 kitu kama hicho, au 1000 ikukamilishie. Ukishamaliza kwa uchungu, anza kusema na kwa hisia, ajibu ya Allah. Haya sasa, ukishaifanya hili mara 1000, sawa? Salatu ala nabii. Sasa hapo umejikurubishia kheri, naomba uanze kuomba sasa. Chukua suratu Yasini, unaanza maombi sasa. Ile suratu Yasini soma bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim. Kwanza anayesoma Yasini mwanzo wa mchana, shida zake za kutwa Allah anamsaidia. Pata mtu akuitikie kwa majina mazito haya ya Allah, ambayo mtu motoni atamuita Allah kwa majina haya, Allah atamkhafifishia. Ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah. Majina haya shekhe, itakuwa watu wameingia motoni pale, sawa? Kisha makafiri wameingia na Waislamu, kisha wale makafiri watafanyia istizai hawa kwamba hasa nyie kwa Waislamu kwenu kumesaidia nini? Mbona wote tuko huku jikoni? Basi yule Muislamu akishaanza kusimangwa tu inamjia hisia, anaanza ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu ya Mannanu, anakuja Allah mwenyewe. Lakini asokuwa Muislamu akijaribu, inatoka sauti ya mbwa na nguruwe, inakuja sauti ya Allah inajibu kuliko, inaangamiza kuliko ule moto. Sasa ya Hannanu ya Mannanu, mwenzio yuko motoni anakuja kutolewa. Wewe hauko motoni, uko moto wa dunia, unaomba ugali tu, wala si makubwa shekhe, ili umwabudu Allah kwa wasaa. Umeelewa vizuri eh? Aha. Sijui niseme kitu kimoja au acha nisikiseme kikubwa sana, lakini Allah ipo pamoja na dhana ya mja. Umeshafahamu vizuri ehe. Ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannanu ya Manna. Huku anaitikia, wewe unasoma Yasin wal Qur'an. Kisha ukifika sehemu inaitwa Mubini, imetaja Mubini, hizi ziko mara 7. Ndio siri zenyewe hizo. Weka nukta pale. Ukishaweka nukta, soma suratu Inshirah. Alam Nashrah haina siri ya kurahisisha sana mambo. Soma Alam Nashrah 10 au kila Mubini soma Waqia moja, kwa sababu ndio suratul Ghina. Kujitosheleza, kujitosheleza kabisa. Sasa kupitia jambo hili umeshafahamu vizuri. Ukifika kila Mubini hiyo unasoma, afu ukiendelea na Yasini kibwagizo kinaendelea, ya Hannanu ya Mannanu ya Fatah. Kisha ukishamaliza ukifika sehemu mbili katika Yasini, salamu qawlan min rabbir rahim, pale Yasini ndio hufanya kazi kweli kweli pale. Pasome mara kadhaa, hata mara 10, pana siri. Kisha Neno la mwisho, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hili neno hili ndio uumbaji. Ile tafakur na tadabbur na tawaju zidisha, alafu ulete hisia ya mambo yako kwamba lile jambo langu limekwama, sasa kun fayakun. Hizo ndio siri hizi, zungumza na Mungu. Ukishamaliza hapo sasa simama. Ukisimama sali raka zako mbili, salatul haja, sawa? Soma zile sura zetu maarufu, kul ya ayyuhal kafiruna, kul huwallahu, toa salamu. Ukishatoa salamu, omba dua hii mara tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiipenda sana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Baada ya kumsalia Mtume mwanzo, isome mara tatu, sema alhamdulillah. Ukishasema alhamdulillah, sujudu ardhini. Ukishasujudu ardhini, omba maombi, dua zote zile maathura zilizotajwa ulizozihifadhi, sijui rabbana atina, zote zile zisome, hasa hasa walizoziomba manabii. Soma sana dua aliyoomba Nabii Zakaria, soma sana dua aliyoomba Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Salehe. Kila mtume kaomba sana. Omba na pale usitoke hivi hivi, toa machozi. Na ukishamaliza tia na maneno ya lugha yako kwa nyepesi. Kama ni kizungu basi tia uzungu, kwa sababu uko ndani ya sala. Inna hadhihi sala, Mtume asema la tusma min kalami nnas inma litasbihi wa tahlili wa tahmid. Hii sala si maneno mengi mengi, takiwa maneno ya kitu. Zamani kabla haikuja aya inasema waqumu lillahi kanitina, asema tulikuwa tukizungumzishana ndani ya sala tu, mtu unaongea tu, bwana vipi makili, tukimaliza kuswali tunaenda wapi? Basi hivyo shuka aya hii, nuhina nil kalam wa umirna anisukutu, tukakatazwa kusema, tukaamrishwa kunyamaza. Na kabla ya hapo hata mtume mwenyewe ilikuwa zamani ya kisali anaangalia angalia juu, pengine wahi utashuka kwenye sala. Hivyo kuja aya hii, basi akawa ametulia pale macho, na si akatukataza kuangalia juu, asema watu watakuja kuwa vipofu, pia upofu unakuja kuangalia juu ndani ya sala. Mtume kasema. Sasa kupitia jambo hili nimalize kwa kusema sasa pale, kwa sababu ulishatoka ndani ya sala, omba maneno, panga maneno mzee wangu. Tatizo hatujui kuomba maneno ya hisia, yani ongea na Allah kwanza. Allah anataka umsumbulie. Panga maneno yenye athari. Allahumma inna da'unaka kama amartana, Mola wetu tunakuomba kama ulivyotuamrisha, basi fastajib lana kama wa'adtana, embo tujibu kama vile ulivyotuahidi, hakika wewe huendi kinyume na ahadi. Ikiwa hawatarajii kujibiwa dua ila wacha Mungu kweli kweli peke yao. Faman dha alladhi yarhamu almujrim, mzinzi, mlevi, mshirikina, mwenye madhambi kama mimi, Mungu wangu ni wa sampuli gani? Ni muombe nani mimi? Basi ninachokuomba hivi sasa nimekuelekea, fala taruddanni khaibatain, usinirudishe mikono mitupu. Umesema tukuombe, umesema tukuombe, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Hatumuombi Ibilisi, so ni adui yako, na kuomba we Mola wanyonge na wakarimu, ya Arhamar Rahimin. Usiache kunikubalia dua zangu leo, kwa sababu mimi nina madhambi. Basi ninachotambua msamaha wako ni mpana kuliko madhambi niliyotenda, huku machozi yanakutoka. Allah anapenda kuona machozi yanayombuzwa. Wewe embu angalia, kila unayemwendea kumkopa upewi. Mara nyingine una kesi, mara nyingine una vitoto, kuna kitu kinachouma hicho, hujui kumrithia mkeo, hasa watoto wanataka kula kwa wakati, unashindwa. Sasa huyu ndo wa kumlilia na ushadhalilishwa sana, maana kila mtu anakuja, yule mzee anaomba yule. Kuomba si watu hawapendi. Sasa kamlilie huyu. Kwanza kumlilia Mungu si aibu, bali ni fahari. Narudia tena, hao waja wema mnaowaona wamelia sana kwa ajili ya Mungu. Na ninarudia tena kusema, yuko mpagazi mmoja mpaka alikuwa na nywele chafu, sawa, mjakazi huyu alimlilia Allah mpaka jicho lake moja likapasuka. Akakatazwa asilie, la sivyo la pili litapasuka. Akasema kama jicho alimlilia Allah lina faida gani? Kama ni kwa ajili ya Allah wacha lipasuke na la pili. Mcha Mungu mmoja ametengeneza mfereji wa machozi miaka 60 mfululizo, alilia kwa hamu na shauku ya Allah.
Kwa hiyo lazima ulie. Mabwana wakubwa wote wamelia. Nitajie mtume mmoja tu ambaye hajawahi kutoa machozi kwa ajili ya Mungu. Wewe na umri huo hujawahi kulia hasa. Unalizwa na mapenzi, una hata haya. Unalizwa na madeni, lizwa na Mola wako. Kamlilie. Unajua dua zinabadilisha maamuzi ya Mungu. Yaani unaweza ukaomba kitu hujapangiwa, lakini ile huruma uliojitilisha na kugaragara, si kawaida ya Allah kurudisha watu mikono mitupu. Nasema hivi, kauli hii atakayeipata na aipate. Kwa hesabu zangu nina kama mwaka wa 20, kazi zangu ni hizi dua. Lakini kila ninavyoomba wallahi zinantia matumaini, naendelea kuomba. Kwa huu mwaka wa 20 ningekuwa naona Mungu mwenyewe hata haitikii, ningekuwa nishakata tamaa wa mwanzo. Ila ninavyojifanyia mahesabu, kila nikizidi kuomba na kuwashawishi wenzangu waombe, naona wallahi afadhali ya leo kuliko jana. Kila siku napiga hatua. Ndio maana napenda sana kuhamasisha watu waombe, na watu wasifanye maskhara na masala ya dua. Hakuna shortcut. Shortcut ni hii. Hii ndio shortcut ya maisha kabisa. Tujifunze kuomba. Kuomba, na ndio ucha Mungu uko hapo. Kwa hiyo mwambie Allah, naomba unisamehe. Lakini pia usiache kunijibia dua zangu kwa sababu umenikasirikia. Mwambie huruma zako zimeshinda hasira zako. Ya Rabbi, niangalie mja wangu, mja wako. Ninachokuomba Mola wangu, nisinyanyuke katika sijida hii, au tusinyanyuke katika sijida hii. Kila yule ambaye ana madeni muondoshee. Asokuwa na ndoa mpe ndoa, asokuwa na nyumba mpe nyumba, asokuwa na hiki. Alafu mlilie sana Allah, ya Rabbi, naomba uniitikie, ilinde imani yangu. Mwambie Allah maneno, ya Rabbi, wala mimi sikuombi pepo, mimi sina uwezo wa kukuomba pepo kwa udhaifu nilokuwa nao, lakini nakuambia tu mimi moto siuwezi. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Lia, lia sana, ifikie hatua ulie. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia katika Bulughul Marami katika mlango wa sala, Mtume alilia kama chungu kinavyotokota ndani ya sala. Wanachuoni asema ile haiharibu sala. Sasa huko ndani ya sijida lia sana pale, garagara sana, mlilie Mwenyezi Mungu, lia kweli kweli. Mimi miongoni mwa siku ambazo nikiamka asubuhi, yani najiona niko bie sana, yani najiona niko tofauti, ikiwa usiku makesho nilipata kilio. Hii ni kheri kubwa sana ikumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi mwanijua, mimi nikiwa nasalisha watu, nikifikia ule muda wa kumlilia Allah, wala sioni haya hata na mwanangu kwamba baba leo kalia. Pengine wengine wanalia kwa sababu baba kalia. Pale najua mimi kama baba na mimi nina kiboko yangu, Allah yuko mbele yangu. Basi namuomba Allah kwa hisia yote. Amir al-Mu'minin Umar alikuwa akilia machozi anaingiza mpaka kwa ndevu humu, asema sehemu zenye machozi hazitogusa moto wa Jahannam. Unaona mchezo? Macho makavu hayafai. Na kutokulia ni ukithirishaji wa madhambi. Haya, tumalize sasa, maana nami nina maneno kama nini, dakika 20 hizo dakika 20 hizo. La mwisho kabisa, ukishamaliza hapo, kukicha asubuhi, amka na saumu. Hii ni sadaka kubwa, lakini si saumu peke yake. Si umetoka kuswali, chinja mnyama. Umekosa kosa kondoo, una uwezo wa ng'ombe, haya sawa. Na yule mnyama toa kitu kizuri, sio unaambiwa huyu 150,000, nifanyieni shilingi 90 shehe wangu. Wewe unampa Allah, mpe kile hurufu mbaha mnono yule. Ili jambo la kuchinja habibi lilianzia mbali, na kila leo nachinja na watu hawajui kwa nini. Tena walionizunguka mara nyingine wajua labda anachinja kwa sababu kuna watu wametaka kuchinjiwa. Nabii Allah Ibrahim nakumbuka alikuwa anachinja mzee yule alayhi salam. Watu wakamwambia si kwa sababu wewe mfugaji una wanyama bwana. Asema umuhimu wa kuchinja bwana. Hata ngekuwa na mtoto sina cha kuchinja, ningemchinja. Mbele we sitasa we na mkeo mgumba bwana. Unajua uchungu wa mtoto? Ajuaye uchungu wa mtoto mzazi, wewe umezaa. Watu wenye maneno mabaya, umezaa sitasa we na mkeo. Nabii Ibrahim asema msiseme hivyo bwana. Mimi naongea kutoka moyoni. Hata ngepata mtoto uzeeni, sina cha kuchinja kwa ajili ya Mungu, namchinja.
Unajua Mungu bwana naye humbipu kisha kupigia, kampa mtoto muzeeni, hana cha kuchinja, jozi namjia, chinja huyo. Akataka kuchinja kweli, na Mwenyezi Mungu alimwambia ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, basi usichinje. Wafadainahu, tukamkomboa kwa kondoo mnono kutoka peponi. Sasa leo amekosa nini? Thawabu za kuchinja ziko pale pale. Othman Michael akichinja, thawabu hizo fungu nalo Nabii Ibrahim anazo, kwa sababu yeye ndo wa mwanzo kusunisha sunna hizo. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Hiyo ndo mila ya baba yetu Ibrahimu, tunaenda nayo. Kwa hiyo chinja mnyama, pika chakula, ita mafukara, ita maskini wale. Huwezi, tutume tukufanyie mambo kama haya. Acha ubaili, chinja sana,